Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Za uhaini na ugaidi. Tangazo hilo limetolewa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed na linakuja siku moja tangu bunge la nchi hiyo lilipomwondolea kinga ya mashtaka kiongozi wa Tigray Debretsion Gebremichael aliyechaguliwa mnamo mwezi Septemba mwaka huu. Hayo yanajiri wakati Umoja wa Mataifa umeitaka Ethiopia kutoa nafasi ya kupatikana msaada wa kiutu kwenye mkoa wa Tigray, kuruhusu raia kuondoka kwa usalama pamoja na kuhakikisha ulinzi wa wafanyakazi wa huduma za msaada. Zaidi ya watu 11,000 wamekimbia na kuingia nchi jirani ya Sudan tangu Waziri Mkuu Abiy alipoanzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya chama kinachoongoza mkoa wa Tigray cha TPLF mwanzoni mwa mwezi Novemba. Beijing. China leo imetuma salamu za pongezi kwa rais mteule wa Marekani Joe Biden kiasi wiki moja tangu alipotangazwa na vyombo vya habari vya kitaifa kwa mshindi wa uchaguzi wa rais uliofanyika Novemba 3. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya China Wang Wenbin amesema serikali mjini Beijing inampongeza Biden pamoja na Harris Kamala kwa ushindi walioupata, lakini inatambua uamuzi kamili wa uchaguzi wa Marekani utaamuliwa na sheria za taifa hilo.
我们尊重美国人
Tunaheshimu uamuzi wa watu wa Marekani na tunampa hongera Biden na Harris. Wakati huo huo, tunafahamu kuwa matokeo ya uchaguzi wa Marekani yatathibitishwa chini ya sheria na taratibu za Marekani.
去做出确定。
China ilikuwa sehemu ya mataifa makubwa duniani ikiwemo Urusi ambayo ilijizuia kutoa pongezi kwa Biden kutokana na mvutano unaoandamana na matokeo ya uchaguzi wa Marekani ambayo Rais Donald Trump amekataa kuyatambua kwa madai ya kuwepo udanganyifu. Paris. Ufaransa imetangaza leo kuwa imemuua kiongozi wa kijeshi wa tawi la kaskazini mwa Afrika la kundi la kigaidi la Al-Qaeda Bag Musa katika operesheni iliyofanywa kaskazini mashariki mwa Mali. Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Florence Parly amesema kiongozi huyo kinara wa vuguvugu la itikadi kali kwenye kanda ya Sahel anatajwa kuhusika na mashambulizi mengi dhidi ya jeshi la Mali na vikosi vya kimataifa. Parly amesema kuuawa kwa Musa, kanali wa zamani wa jeshi la Mali na mtu wa karibu wa kiongozi wa kundi kubwa la itikadi kali nchini Mali la Jamaat Nusrat, ni mafanikio makubwa kwenye mapambano dhidi ya ugaidi. Kuuawa kwa Musa aliyekuwa kwenye orodha ya ugaidi ya Marekani kunafuatia mfululizo wa mashambulizi ya wiki za karibuni yaliyofanywa na vikosi vya Ufaransa na kufanikiwa kuwaua wapiganaji kadhaa wa itikadi kali nchini Mali. Cairo. Umoja wa Mataifa umesema leo kuwa wahamiaji wasiopungua 74 wamekufa baada ya boti waliokuwa wakitumia kwa safari ya kujaribu kuingia barani Ulaya kuzama nje kidogo ya pwani ya Libya. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limesema boti hiyo ilikuwa imewabeba watu 120 ikiwemo wanawake na watoto wakati ilipozama karibu na bandari ya Al Khums na wahamiaji 47 pekee ndio wameokolewa. Taarifa ya IOM imesema hadi kufikia sasa miili ya watu 31 pekee ndio imeopolewa na shughuli za kutafuta miili ya watu wengine bado inaendelea. Kwa miaka kadhaa sasa tangu kuuliwa kwa kiongozi wa muda mrefu wa Libya Muammar Gaddafi, nchi hiyo imegeuka kuwa lango la wahamiaji kutoka Afrika na Mashariki ya Kati wanaojaribu kuingia barani Ulaya. Mara kadhaa walanguzi hutumia boti za mpira zilizojaza kupita kiasi kuwasafirisha watu kuvuka bahari ya Mediterania, huku takwimu zikionyesha zaidi ya watu 20,000 wamekufa tangu mwaka 2014. Naendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump leo ametia saini amri inayowapiga marufuku raia wa nchi hiyo kuwekeza kwenye kampuni za Kichina zinazoaminika kushirikiana na vyombo vya ulinzi na jeshi la China. Amri hiyo iliyoorodhesha kiasi kampuni 31 imesema China inatumia mitaji ya uwekezaji kutoka Marekani kufadhili shughuli zake za kijasusi na kijeshi, ikiwemo uundaji wa silaha nzito za maangamizi. Chini ya amri hiyo mpya, kampuni za Marekani na raia wa nchi hiyo wanazuiwa kumiliki hisa kwenye kampuni zinazotajwa ikiwemo zile mashuhuri kwenye sekta ya mawasiliano, ujenzi na teknolojia nchini China. Uhusiano kati ya China na Marekani umepwaya hadi kiwango cha chini kabisa katika miaka 4 ya utawala wa Rais Trump anayehitaji China kuwa kitisho kikuu kwa nchi yake na demokrasia ulimwenguni. Yangon. Chama cha kiongozi wa kidemokrasia nchini Myanmar Aung San Suu Kyi kimeshinda viti vingi vya bunge na kukiwezesha kurejea madarakani kwa miaka mingine mitano. Kwa mujibu wa matokeo yaliyotolewa leo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, chama hicho cha National League for Democracy NLD kimepata kwa jumla viti 346 kwenye mabaraza yote mawili ya bunge, idadi ambayo ni zaidi ya viti 322 vinavyohitajika ili kuwa na wingi bungeni. Chama cha upinzani kinachoungwa mkono na jeshi la Myanmar USDP kimeshinda viti 25 pekee, huku chama kinachowakilisha kundi la jamii ya walio wengi nchini humo cha SNLD kimeshinda viti 15. Katika uchaguzi huo wa bunge uliofanyika Jumapili iliyopita, makundi ya kutetea haki za binadamu yalikosoa ukandamizaji unaofanywa dhidi ya jamii ya wachache ya Waislamu wa Rohingya na yalitoa wito wa kusitisha upigaji kura kwenye baadhi ya maeneo. Lima. Maelfu ya raia wa Peru waliandamana jana kwenye miji kadhaa ya nchi hiyo siku tatu tangu wabunge walipopiga kura kumwondoa madarakani Rais Martin Vizcarra kwa tuhuma za rushwa. Maandamano hayo yamefanyika kupinga kupokonywa madaraka kwa nguvu kwa Rais Vizcarra kulikosababisha mwanasiasa wa kihafidhina na spika wa bunge la Peru Manuel Merino kuchukua wadhifa wa mkuu wa nchi. Duru kutoka Peru zinasema kwa sehemu kubwa maandamano hayo yalikuwa ya amani, lakini polisi ilitumia mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira kuwatawanya watu kwenye mji mkuu Lima, na kwamba waandishi habari na waandamanaji kadhaa wamejeruhiwa. Vizcarra aliondolewa madarakani kwa madai ya kupokea rushwa kiasi dola 630,000 kutoka kampuni moja ya ujenzi wakati alipokuwa gavana wa Liga kati ya mwaka 2011 hadi 2014. Hata hivyo, mara kadhaa mwanasiasa huyo amepinga shutuma hizo na kutuhumu upande wa upinzani kwa kujaribu kuvuruga utulivu wa taifa hilo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nchini Tanzania, Rais John Magufuli azindua rasmi bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano pamoja na kulihutubia. Nini maoni ya wachambuzi kuelekea hotuba hiyo?
Naona ni hotuba ambayo inatoa mwanga kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo ameendelea kuyagusia kama kwenye nidhamu ya utumishi.
Shirika la haki za binadamu la Amnesty International limesema watu wengi waliuawa katika jimbo lenye machafuko la Tigray huko Ethiopia. Na wahamiaji wasiopungua 74 wafariki dunia katika ajali mbaya ya meli iliyotokea pwani ya Libya. Kwa haya na mengine mengi, kanasi. Na moja kwa moja tunaanzia huko nchini Tanzania. Rais wa taifa hilo John Magufuli amelihutubia bunge mjini Dodoma na kutishia kuwachukulia hatua kali wale wote watakaojaribu kuvuruga amani ya nchi hiyo. Kwa hotuba hiyo, Rais Magufuli anaanza rasmi muhula wa pili wa urais baada ya kushinda uchaguzi uliopita. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Deo Kaji na taarifa kamili.
Kauli hiyo ya Rais Magufuli ametoa hii leo mjini Dodoma wakati akilihutubia Bunge la Taifa, huku akielezea dira ya maendeleo ya miaka 5 mara baada ya kuchaguliwa kuwa rais kwa muhula wa pili. Katika hotuba yake iliyodumu kwa muda wa saa 1 na dakika 22, Rais Magufuli ameyataja mambo muhimu ambayo serikali yake itayafanyia kazi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, ikiwa ni pamoja na kulinda na kudumisha tunu za taifa.
Jambo la kwanza na muhimu tutakalolipa kipaumbele kikubwa kwenye miaka 5 ijayo ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na katika hilo naahidi kushirikiana kwa karibu sana na rais mpya wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Kamwe hatutakuwa na mzaha na yoyote mwenye kutaka kuhatarisha amani ya nchi yetu.
Aidha, Rais Magufuli amewataka Watanzania kuwekeza katika biashara mbalimbali na kwamba wakati wa kufanya mambo bila woga ni sasa, na pia amewatolea wito wawekezaji kutoka nje ya nchi akisema Tanzania ni mahali salama kwa mitaji yao. Ama kuhusiana na suala la demokrasia nchini Tanzania, Rais Magufuli amesema kuwa demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo, na kuongeza kuwa
Na hakuna demokrasia isiyo na mipaka. Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu, na hakuna uhuru au haki isiyo na wajibu. Vyote vinakwenda sambamba. Najua nimeeleweka vizuri. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoahidi wakati wa kipindi cha kampeni, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwa wajasiriamali wadogo.
Hotuba hiyo ya Rais Magufuli imepokelewa kwa hisia tofauti na wadau mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara nchini Tanzania. Alitafu Mansuli Dogo ni miongoni mwa wafanyabiashara kutoka Mwanza.
Nimeona kwamba amesema kwamba vijana wa bodaboda, mama ntilie, machinga, hawa wote ni nguvu kazi yetu, na hawa pia wana haki wapewe fursa ya kuwa wafanyabiashara wakubwa. Hiyo ina build confidence pia kusema kwamba hapana, kila mmoja anayefanya biashara ambaye ni mdogo atapewa fursa ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, awe bilionia pia. Hii ni nchi yetu.
Bunge la 12 la Tanzania imekwenda sambamba na uzinduzi wa bunge hilo lililohudhuriwa na viongozi wengine wakuu akiwemo makamu rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, Okaji Makomba, DW, Dodoma.
Haya, na kutoka huko Dodoma, muda mfupi uliopita tuliungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa aliyoko huko Tanzania, Saidi Msonga, ili kuiangazia hotuba hiyo. Na kwanza nilimuuliza, pamoja na masuala mengine, Rais Magufuli amegusia suala la demokrasia na haki ambayo amesema ni lazima viende sambamba na wajibu. Je, alikusudia nini hapa katika wakati ambapo upinzani na wanaharakati nchini humo wanadai masuala hayo yanakiukwa?
Bila shaka alikuwa anasisitiza kwamba demokrasia yoyote ile ni haki. Ni kama alikuwa anafikisha ujumbe kwamba tunapoizungumzia demokrasia na kuhitaji kuona haki za kidemokrasia zikitendeka, ni wajibu wa wananchi wa Tanzania, watendaji na viongozi kuhakikisha kwamba wanatimiza kwanza wajibu wao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Lakini ni nini hasa ambalo lipo naweza kusema ndani ya agizo ama onyo hili?
Nadhani wanaweza wakawa wanapata mfahamu kwamba pengine kiongozi mkuu wa nchi bado milango yake iko wazi ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakatimiza wajibu wao, kwa maana ya kwamba kama itakuwa ni swala la kukutana katika meza ya mazungumzo, basi ni kuna mambo ambayo yatahitaji kufanyiwa mazungumzo ili yaweze kupatikana mwafaka na maridhiano, ni vyema ikafanyika hivyo. Kwa hivyo sasa unakuwa ni wajibu wa wanasiasa na viongozi kutimiza wajibu wao ili hizo haki za msingi ziweze kupatikana.
Ameahidi pia kuviwezesha vyombo vya habari kufanya kazi kwa uhuru. Unazungumziaje sasa ahadi yake hii, hasa kwa kuzingatia mazingira ya wanahabari kwa sasa nchini Tanzania?
Inaweza ikawa ni kufungua ukurasa sasa kwa vyombo vya habari na wanahabari kwa ujumla kuweza kutimiza majukumu yao kwa nafasi kutofauti na ambavyo labda pengine ilikuwa katika kipindi kilichopita ambako kulikuwa kuna manunguniko kwamba sheria kwa mfano ya masuala ya vyombo vya habari, sheria ya masuala ya mitandao zilikuwa zinazuia watu wengi ikiwemo vyombo vya habari kuweza kutimiza majukumu yao.
Kiuchumi, Rais Magufuli pamoja na masuala mengine amesema kwamba ataihamisha ofisi ya masuala ya uwekezaji kutoka kwa waziri mkuu na sasa anaihamishia kwenye ofisi yake. Hii inamaanisha nini?
Kulikuwa kuna malalamiko mengi yalikuwa yakielekezwa katika kituo hiki cha uwekezaji kuhusiana na utendaji wake. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Rais ameona kwamba ni bora changamoto hii aisimamie mwenyewe, kwa maana ya kwamba kama itakuwa chini ya ofisi yake, ofisi ya Rais, na kama kutakuwa kuna sheria ambazo ndio zinasababisha kituo cha uwekezaji ambacho ndio lango kuu la uwekezaji nchini Tanzania kisifanye majukumu yake kwa mujibu wa matarajio ambayo Mheshimiwa Rais anahitaji kuyaona, atakuwa kwenye nafasi bora zaidi ya kuweza kufanya maamuzi, hata ikibidi mabadiliko ya sheria, ili kwamba kituo hiki kiweze kufanya majukumu yake na kusababisha wawekezaji waweze kuondoshewa kero za kuwekeza nchini Tanzania na hivyo kufungua milango ambayo itawanufaisha pia Watanzania.
Na je, kwa kiasi gani hotuba hii imegusa maisha ya Mtanzania?
Naona ni hotuba ambayo inatoa mwanga kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo ameendelea kuyagusia kama kwenye nidhamu ya utumishi wa umma. Amezungumzia kuhusiana na kuboresha maslahi ya watumishi, swala la mazingira bora ya kibiashara na miundombinu ni maeneo ambayo moja kwa moja yatakwenda kugusa maisha ya kawaida ya Watanzania.
Ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka huko nchini Tanzania, Saidi Msonga, alipozungumza nami muda mfupi uliopita. Tukisalia huko, tunaelekea visiwani Zanzibar ambako kuna madai kwamba baadhi ya vijana miongoni mwa wenzao vijana 18 waliokuwa wameripotiwa kutoweka tangu siku ya uchaguzi tarehe 28 Oktoba walipatikana jana kwenye maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja. Mwenzangu Zainab Aziz alizungumza na mmoja wa watu wanaowahudumia vijana hao waliopatikana, na hii hapa ndiyo kauli yake, na kwa sababu za kiusalama hakumtaja jina lake.
Siku ya tarehe 28 vijana huyu Katika vijana watano waliokuwepo waliochukuliwa pamoja, akiwemo huyu ambaye jana tulimpeleka hospitali, waliondoka majira ya saa 7 mpaka 8 hivi katika kupeleka vyakula mawakala waliokuwa chama chao. Baadaye tulikuja kupata taarifa kwamba hawa vijana wamechukuliwa wote watu watano na hawakujulikana kwa siku ile walienda sehemu gani. Kwa hiyo sisi tukatafuta kutafuta taarifa, tukaenda polisi ili kupata taarifa zao wako wapi, lakini polisi hatukupewa RB namba wala nini, tukaambiwa tusubiri masaa 24. Masaa 24 tukaweza kupewa uongozo wote, lakini masaa 24 kwa siku ile ya tarehe 29 iliisha, haikupatikana hatua yoyote kutoka polisi. Wakachukua hatua wazee wake ya kwenda vituo mbalimbali vilivyopo Zanzibar, wakaenda Mabema, walikwenda Ng'ambo Station, walikwenda na makao makuu ya KVZ Mtoni. Huko kote sehemu mbili walizokwenda waliambiwa hawapo na hawajulikani wako wapi. Walipofika hapo KVZ makao makuu, wakaambiwa hapa walipitishwa tu na kuingia, na badala yake wakatoka wakapelekwa sijui sehemu gani. Hili ni jawabu ambalo lilipatikana maeneo ya KVZ, makao makuu ya KVZ.
Vijana hao ikiwa pamoja na huyo tunayemzungumzia, ameweza kutamka hadi sasa ni kina nani anahisi waliowachukua na walienda kuwabwaga wapi?
Yeye aliweza kuzungumza kidogo, akasema kwamba alichukuliwa na watu ambao walikuwa wamejifunga nyuso zao, ni vikosi tunaita kwa maarufu mazombi, ndio wamewachukua wakawatoa katika gari yao, ambapo kwa sababu walikuwa na gari ndani ya gari, wakati washarudi kupeleka hizo vyakula na wagonjwa vyakula vya mawakala, njiani katikati ya uwanja wakasimamishwa, wakaambiwa watoke, wakatolewa, wakavuliwa nguo. Baada ya kuvuliwa nguo wakapigwa na kutiwa kwenye gari yao, wakachukuliwa na kupelekwa zao hapo walipoingizwa, walikuwa alichozungumza, walipoingizwa hapo makao makuu ya KVZ, baadaye na kutolewa na kupelekwa huko walikosema ambako walikokuweko Hanyegwa. Wanasema alikuweko Hanyegwa na wenzake wengi tu aliwakutana huko, lakini wao walikuwa ni watano. Yeye hali yake sasa hivi kidogo, badala ya kupata matibabu jana, imekuwa afadhali kiasi, lakini wako vibaya, hawezi lolote kufanya chochote. Na wenzake hawa watano wote walikuwa wako hali mbaya, mmoja aliumia mkono na wako hali mbaya kiasi, isipokuwa mmoja tu katika hawa watano wanaondoka pale waliochukuliwa hapa walikuwa afadhali kidogo, kwa sababu alikuwa ni mdogo mdogo zaidi, lakini na mateso nayo alipata kiasi, lakini ndio walikuwa afadhali, lakini waliobakia wote walikuwa hali zao sio nzuri sana. Maumivu yao yamesababishwa na kupigwa, kwa sababu kwa alikokuweko ilikuwa kuna muda alivyokuwa akieleza maelezo yake, kila baada ya muda walikuwa wanapiga mteso.
Haya, na baada ya kusikia ushuhuda huo, Zainab pia alizungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Awadhi Juma Haji, aliyetoa mtazamo wa jeshi hilo juu ya madai hayo.
Ambacho naweza nikasema kuhusiana na hizo taarifa za kudaiwa kupotea kwa watu 18 ya katika mkoa wangu wa Mjini Magharibi ya jeshi la polisi, hatuna taarifa kwanza ambazo zimeripotiwa katika mkoa wangu ya kuonyesha kwamba kuna watu wamepotea wanaotafutwa, na kama wangekuwa wapo au taarifa hizo zingekuwepo, ni dhahiri zingenifikia na mimi ofisini kwangu na kuweza kuzifanyia kazi.
Na madai kuwa vijana hao walikamatwa mahsusi na watu na wakapelekwa mahali wasikokujua na wakapata mateso, wakapigwa. Unatoa ufafanuzi gani hapo?
Ambacho niweza kusema kwamba katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu ambao umemalizika tarehe 28 Oktoba mwaka huu, najua kulikuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakiripotiwa kutokea, lakini ndani ya mkoa wangu sikuwahi kupokea lalamiko lolote la mtu kwamba anatafutwa haonekani, na baadaye labda akaonekana akawa ameumia kama hivyo inavyoelezwa. Na ambacho naweza nikakizungumzia, kama huyo kijana alikamatwa, ni vizuri yeye akaeleza alikamatwa na akapelekwa wapi, ili sasa huko alikopelekwa iweze kufahamika na tuweze kujua huko hao waliomkamata walikuwa na mamlaka ya kumkamata na kumchukua hatua hizo, au alikamatwa tu na wahalifu au na namna gani. Kwa hiyo yeye huyo mtoa taarifa nadhani anaweza akawa ni msaada mkubwa zaidi kuweza kulifafanua hili, lakini naweza nikasema kwamba kwa yeyote ile mwenye kuwa na malalamiko, jeshi la polisi lipo kupokea malalamiko yoyote na kuyafanyia kazi.
Najua katika wakati wa chaguzi hizi kunakuwa na mambo mengi ya kutengenezwa ili pia kutaka kuichafua serikali au kuleta sintofahamu na kujenga hofu na nini ya vitu kama hivyo. Lakini kama wapo wenye malalamiko hayo, basi ruksa kufika kwenye vituo ili tuyafanyie kazi na kuona ukweli ukoje na hayo mambo yalishughulikiwa katika namna na watu wa namna gani.
Ni kauli yake kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Awadhi Juma Haji, kuhusiana na kisa hicho.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tukiwa tunaendelea na uchambuzi msikilizaji, tukielekea huko Ethiopia, shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema watu wengi waliuawa katika jimbo lenye machafuko la Tigray katika kile wanachokiita mauaji ya halaiki. Walioshuhudia mauaji hayo wamevilaumu vikosi vya usalama vinavyounga mkono chama tawala katika jimbo hilo katika vita vyake dhidi ya serikali kuu. John Juma anaarifu.
Hicho kilikuwa kisa cha kwanza kuripotiwa cha mauaji ya raia wengi kufuatia machafuko ya wiki moja kati ya chama cha ukombozi wa watu wa Tigray, Tigray People's Liberation Front TPLF, na serikali ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed aliyeshinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka uliopita. Ripoti ya Amnesty International imejiri siku sawa na ambayo vikosi vya Abiy Ahmed vilifaulu kudhibiti maeneo mengi ya magharibi mwa Tigray, huku maelfu ya Waethiopia katika jimbo hilo wakiendelea kukimbia kuelekea Sudan na hivyo kusababisha wasiwasi wa kuzuka kwa janga la kibinadamu. Kando na hayo, katika mji mkuu Addis Ababa, serikali ya Ethiopia imeanzisha kampeni ya kuchanga damu ili kuwasaidia walioathiriwa kufuatia mgogoro huo wa Tigray. Mamia ya watu wamejitokeza kutoa damu katika uwanja wa michezo. Akizungumzia mzozo huo, meya wa Addis Ababa Afanech Abebe amesema
The conflict is with Cross Junta group.
Machafuko yanafanywa na kundi la kijeshi TPLF, sio watu wa Tigray. Wapo wa Tigray wengi mjini Addis Ababa, ni ndugu zetu, dada zetu. Hatua hii ya jeshi itawakomboa watu wa Tigray.
Liberate the Tigray people too.
Katika tukio tofauti, bunge la Ethiopia limemteua kiongozi mpya wa jimbo la Tigray. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema hayo leo mnamo wakati vikosi vya serikali vikiendelea na mashambulizi dhidi ya viongozi wa jimbo hilo ambao serikali imewatuhumu kwa uhaini na ugaidi. Kando na hayo, Umoja wa Afrika umemfuta kazi mkuu wake wa usalama Gebreegziabher Mebratu Melese ambaye ni raia wa Ethiopia. Hii ni baada ya serikali ya Abiy Ahmed kumtuhumu Melese kwa kukosa uaminifu kwa taifa mnamo wakati machafuko ya jimbo la Tigray yakitishia kuiyumbisha nchi hiyo ya pembe ya Afrika. Mgogoro wa Tigray ulianza Novemba 4 wakati Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliamuru operesheni ya kijeshi kufanywa, akiwatuhumu viongozi wa jimbo hilo kwa kuagiza mashambulizi dhidi ya kambi ya kijeshi ya serikali kuu na kukaidi uongozi wake.
Na huko Libya, wahamiaji wasiopungua 74 wamekufa katika ajali mbaya ya meli iliyotokea katika pwani ya taifa hilo. Shirika la IOM limesema manusura 47 wameweza kuokolewa wakati shughuli ya uokozi ikiendelea. Yusra Buwahid na mengi zaidi.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, wahamiaji wapatao 74 wamefariki dunia baada ya meli kuzama hapo jana nje ya pwani ya Libya. Shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM limesema boti hiyo ilikuwa imebeba zaidi ya watu 120 kati ya wanawake na watoto. Limeongeza kuwa manusura 47 wameweza kuokolewa na miili 31 tayari imeopolewa. Shirika la IOM limeeleza kuwa tangu mwezi Oktoba, hii ni takriban ajali ya 9 kutokea katika bahari ya Mediterania, na katika siku mbili zilizopita watu wasiopungua 19 pamoja na watoto wawili walizama baada ya boti mbili kuzama katikati mwa bahari ya Mediterania. Zaidi ya wahamiaji 20,000 wamekufa katika miaka 7 iliyopita kulingana na shirika hilo la uhamiaji la Umoja wa Mataifa. Wafanya biashara haramu ya kusafirisha binadamu wametumia vurugu hizo zinazoendelea nchini Libya tangu kuondolewa madarakani na kuuliwa kwa Muammar Gaddafi mwaka 2011 kuigeuza nchi hiyo kuwa njia kuu kwa wahamiaji wanaokimbia vita na umaskini wakiwa na tamaa ya kufika Ulaya. Maelfu ya wahamiaji wengine hukamatwa na walinzi wa pwani ya Libya wanaoungwa mkono na Italia na Umoja wa Ulaya. Baada ya kukamatwa, wahamiaji hao hurudishwa Libya na kuwekwa katika vizuizi vyenye hali mbaya. Makundi ya kutetea haki za binadamu yameikosoa sera hiyo na shirika la IOM limefanya kampeni ya kutaka kukomesha utaratibu wa kuwarudisha wahamiaji hao Libya iliyo kilomita 300 kutoka pwani ya Italia.
Ajali hiyo ya kuzama meli imetokea wakati wajumbe wa Libya wakiwa wanashiriki mazungumzo ya kisiasa nchini Tunisia yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa.
Angela Mdungu hii leo amekuwa akipitia pitia mitandao ya kijamii. Angela, kwa kifupi kabisa tueleze yapi yanajiri. Karibu.
Naam, asante sana Lilian. Na kubwa kabisa kwa huko Tanzania ni hotuba ya Rais John Magufuli leo bungeni Dodoma, lakini bila shaka maoni tutayasikia kutoka kwa wasikilizaji wetu kama walivyochangia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Lakini Twitter kuna hashtag put South Africa first, yaani Afrika ya Kusini kwanza, na ni kwamba bado Afrika ya Kusini wanalalamika kuwa ajira zao zinachukuliwa na wageni, na wameanzisha harakati wakitaka wazao wapate ajira hizo. Shokwahe anasema raia milioni 11 wa Afrika ya Kusini hawana ajira na tuna wahamiaji waliokuja kinyume cha sheria takriban milioni 15 kwenye nchi hii. Hii ni ishara tosha kuwa tuna kazi za kutosha kwa raia wote hapa nchini. Afrika ya Kusini kwanza. Nisome maoni mengine Haya, Faith Mazibuko anasema tuna wageni wengi walio hapa kinyume cha sheria ambao wameshikilia ardhi yetu, tunawashitaki kwa usalama wa jamii.
Moja tafadhali.
Akaweka na namba za simu hapo za hao usalama wa jamii. Naam, kwa sasa ni hayo Lilian.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.